Na hapa leo tuko na issues mbili zinatupress. Kwanza kuna disappearance ya kijana wetu mmoja anaitwa Gitonga ambaye ni hoka, na kitu ya pili ni bei ya mafuta. So tunauliza serikali yetu ijumuike kwa kazi yake. Kazi yenu ni kuserve and protect. Sasa kama mtu anaweza potea kama vile unaweza poteza barua na apotee kabisa, tuko na maswali ya kuuliza kwa security agency zetu. It seems like an abduction kwa sababu alitoka kwa his position of work, tukasikia akaenda na bike, then later on simu yake ikakuwa iko mteja. So after kuenda kwa authorities, hakuna mtu anasema anajua mahali huyu kijana wetu ameenda. So we need to get to the bottom of it, tujue kama ako hai, na kama ako hai tuone mwili yake. Simu yake ni kama haingii na iliacha kuingia hiyo siku ambaye alipotea on a Thursday. So hapa Isiolo hatuna security. Pande ya mifugo the same issue. Sasa kuzidisha uchungu kwa hiyo uchungu tuko naye, mafuta imefika mpaka 250 per liter juu sasa 247 na 250 ni the same. So 500 is 2 liters. So hii maisha imekuwa ngumu kumudu.
Nimekuja kusikia kilio cha mwenzetu mwenye alipotelea hapa, mwenye alichukuliwa on Friday, on Thursday. Alichukuliwa on Thursday na hatujui mahali alipo. We need justice for Gitonga, mahali walipo serikali ifuatilie, DCI ifuatilie, aweze kupatikana akiwa hai na.
Nimeishi Isiolo miaka 3, sijaiona tabia kama hii, na ningependa kusalimia gavana yetu Ibrahim Abdi Guyo, nimwambia kwamba tumenyanyasika Isiolo. Huyu ni mtu wa nne ambaye amepotea Isiolo hii, na tuelewi ni nini nakula watu. Mtu anashikwa tu anawekwa polisi, after hapo anapatikana akiwa amekufa. Hata mimi nilikuwa mmoja wao kuwekwa gunia na mwanaume aliyenitesa miaka 6 hadi nikakuja huku na Kinondo operation nikaponyeshwa na Waislamu. Ibrahim, nakuomba na nakusihi tafadhali utusaidie kujua hawa mapolisi wamekuja Isiolo ni kina nani.
DCI officer ama ukipenda CCIO Isiolo. Asubuhi hii tumekuwa na hali ambayo kumekuwa na maandamano katika mji wa Isiolo ambayo ilisababishwa na kupotea kwa kijana mfanyabiashara mmoja hapa Isiolo, jina lake George Gitonga, ambaye ripoti ambayo iliwekwa katika OB ya Isiolo Police Station siku ya Ijumaa saa 5 ilionyesha kwamba George ni mfanyikazi na huwa anafanya kazi ya bodaboda. Usiku mwendo wa saa 3 ya usiku alipata wateja wawili ambao aliwabeba, na kuanzia hapo hakuweza kuonekana hadi sasa. Siku ya Jumamosi, siku ya hiyo ya Ijumaa, baada ya hiyo OB kuwekwa, walalamishi wakiongezwa na dada yake ambaye tuko naye hapa, ambaye anaitwa Karimi, na kiongozi wa soko ambaye pia tuko naye hapa anaitwa Kihara, pamoja na wafanyabiashara wenzake waliandamana hadi kituo cha DCI ofisi na kutafuta msaada. Hapo hapo waliweza kukutana na mkubwa wa sub county ambaye kwa jina la kawaida DCIO, ambaye tuko naye hapa, Bwana Kibet, ambaye alichukua hatua ya kuassign hiyo kesi na kuifuata. Katika uchunguzi wao iliweza kuonekana kwamba mazungumzo ama kifaa cha kuzungumza simu ya Gitonga mara ya mwisho ilikuwa sehemu za LMD, na kupitia officers wake waliendelea na uchunguzi ambapo hawakuweza kumpata hadi simu yake ilipopoteza moto ama ilipozimwa. Hata hivyo, shughuli za kumtafuta Gitonga hazijafika mwisho. Officers bado wako field, wanaendelea kutafuta, kugather intelligence and information so that tuweze kupata hakika kwamba George yuko wapi. Hadi kufikia asubuhi hii, muda wa about saa moja ambalo limepita, tumesikia kwamba kuna mwananchi ambaye amepeana voluntary information kwamba aliweza kuona mara ya mwisho Gitonga akiwa in company ya wale ambao alikuwa amewabeba, na tumechukua hatua kwamba personally tunaenda kuchukua huyo ambaye alimuona na atuelekeze hadi mahali pale Gitonga alionekana mara ya mwisho. Ningependa kuchukua nafasi hii kutoa hakikisho kwa wananchi wa Isiolo, haswa wafanyabiashara, kwamba serikali iko imara na efforts za kutafuta Gitonga ziko juu kabisa.
Si kweli kwamba askari wamechukulia jambo hilo kwa mzaha. So tumejitolea kwamba kwa muda wa siku 2-3 zijazo lazima tukuwe na jawabu ama jibu kueleza kwamba George Gitonga yuko wapi na pikipiki yake iko wapi, na wale ambao wanahusika katika kumpoteza kwa hizi siku ambazo zimepita wanachukuliwa hatua ya kisheria. Kuna several schools of thoughts ambazo zimepita. Kuna wale ambao wanafikiria kwamba ni wizi wa kawaida. Pia kuna wananchi ambao wamefikiria, wanasema pengine kuna mkono wa serikali umehusika katika kupotea kwa Gitonga, ambayo nimewaeleza kinagaubaga kwamba serikali haihusiki katika kupotea kwa Gitonga. Serikali inahusika kutafuta ambapo yuko Gitonga. Kumekuwa na visa vya wizi wa pikipiki ambazo ni mpya, ambayo sana sana tunafikiria ni hiyo, lakini bado tunaachilia wazi mrengo barabara ya uchunguzi. So kwa saizi tunalichukulia kama jambo la wizi wa kawaida na ambalo tunafuatia. Pia ningependa kueleza kwamba katika hali hii ya kutafuta haki ya Gitonga, wananchi ambao wamekuwa na amani wamekuja kuuliza haki ya Gitonga. Wamepatana na wale ambao wako shughuli za maandamano leo kuhusu maneno ya transport. Na hii maneno mawili yatakana yatofautishwe. Kufunga ambako kumefungwa barabara, tumeweza kutambua kwamba imefungwa na demonstrators ambao wanalilia haki ya kupanda bei kwa mafuta, ambayo haitakani ichanganywe na hii demonstration ya peace ya Gitonga. Thank you.